Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kuijenga meli ya kijeshi yenye nguvu zaidi duniani. Hatua hii inalenga kuulinda Marekani dhidi ya ushindani ulioongezeka kutoka China, hasa katika bahari ya Asia Pacific, eneo nyeti la kibiashara na usalama kwa dunia. Lakini vita vya kisasa vya baharini havipimwi tena kwa ukubwa wa meli au idadi ya wanajeshi pekee. Vita vya Urusi na Ukraine pamoja na mvutano kati ya Iran na Israeli vinaonyesha wazi kuwa anayeshinda ni yule mwenye teknolojia bora, ulinzi wa kisasa na uwezo wa kushambulia haraka. Kufikia mwaka 2025, hizi ndizo meli tano zinazoongoza duniani kwa nguvu za kijeshi. Nambari tano ni meli ya Gerald L. Ford ya kutoka nchini Marekani. Hii ndio meli kubwa zaidi na ya kisasa duniani. Hubeba ndege 75 hadi 90 ikiwemo F-35C na MQ-25. Inaendeshwa na vinu viwili vya nyuklia na mfumo wa EMALS unaoruhusu kurusha ndege kwa kasi na kwa ufanisi mkubwa. Ni meli iliyotengenezwa kwa vita vya baadaye. Meli namba 4 ni Fujian kutoka huko nchini China. Ni meli ya kisasa zaidi nchini China. Hubeba ndege takribani 40 na ina rada ya AESA pamoja na uwezo wa makombora ya hypersonic. Fujiani inaashiria dhamira ya China ya kupambana moja kwa moja na Marekani katika bahari ya Asia Pacific. Nambari tatu ni Nimitz kutoka Marekani. Licha ya kuwa ya zamani, bado ni uti wa mgongo wa jeshi la maji la Marekani. Hubeba takribani ndege 80, inaendeshwa kwa nyuklia na inaboreshwa mara kwa mara kwa teknolojia ya kisasa za ulinzi wa mashambulizi. Nambari mbili ni Queen Elizabeth kutoka nchini Uingereza. Meli hii hubeba ndege aina ya F-35B kati ya 40 hadi 60. Ina muundo wa kisasa unaoiwezesha Uingereza kufanya mashambulizi ya kimkakati na kudhibiti anga la bahari kimataifa. Nambari tano ni Charles de Gaulle kutoka nchini Ufaransa. Ni meli pekee ya Ulaya inayotumia nyuklia. Hubeba ndege 30 hadi 40. Ina uwezo wa operesheni ya muda mrefu bila kuongeza mafuta, ikiipa Ufaransa nafasi ya kudumu katika siasa za kijeshi za dunia. Sasa vita ya baharini si tena swala la nani ana meli kubwa zaidi, bali nani anaona kwanza, anasikia kwanza na anashambulia kwa teknolojia bora zaidi. Unadhani nchi gani itaongoza kwa vita vya baharini ndani ya miaka 10 ijayo? Marekani au China?